السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله تفرد بالعظمة والبقاء وكتب على الكائنات الفناء. أحمده سبحانه ربي وأشكره وأتوب إليه وأثني عليه واستغفره. أراد ما العباد فاعلوه ولو عصمهم لما خلفوه ولو شاء أن يطيعوه جميعا لا أطاعوه. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا نبي الإسلام وسيد الأنام عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم أفضل الصلاة والسلام. Atukuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye amepokeka na sifa ya kubaki milele, ameandika kila kiumbe kitatoweka. Na msifu na mtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala, natubia kwake Rabbul Izzati wal Jalal. Akilitaka jambo litakuwa, hakulitaka jambo haliwi. Nashahidia ya kuwa yeye ni mmoja, hana mshirika. Nashahidia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni mja wake Allah, pia mjumbe wake, mtume wa Uislamu, mbora wa viumbe. Amani na salama zimiminikie Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa taala, tadarrau biha shiddatan wa rakhaa, saraan wa darraa, waamuru biha awqatakum sabahan wa masaa, fabiha tudfau almihan warrazaya wa biha tubawwau aljinan aqibatan wa jazaa. Na kuhusieni waja wa Allah kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwogopeni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala mkiwa na faraja. Mwogopeni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala mkiwa kwenye mitihani. Mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala asubuhi na jioni. Kumwogopa Allah ndiyo sababu ya mitihani kuondoka, kadhalika ndiyo sababu itatufikisha katika ufalme wake Rabbul Izzati wal Jalal. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema tutawaokoa walioupata ucha Mungu na wale madhalimu watakaa katika moto wa Jahannama wakipiga goti. Waislamu watukufu, inama dakhala alfasadu ala alkhalqi min sittati ashya, ufisadi ulidhihirika na ukaingia kwa waja kupitia milango sita, wa hiya risalatul yawm, na ndiyo message ya leo. Waumini watukufu, alfasad, ufisadi ni adui ya maendeleo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaambia wana wa Israeli, kulu washrabu min rizqillah, kuleni na mnywe katika riziki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala ta'thaw fil ardi fasada, lakini msifanye ufisadi ardhini. Waislamu watukufu, qala al-Aminu Shinqiti wa huwa al-mufassiru al-muasir, kiongozi au shekhe mkubwa katika mashekhe walio asisi Jamia Islamia ambao walijalia kuwa hii university ni moja katika maalimil huda, alifasiri kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, msifanye ufisadi katika ardhi baada ya Mwenyezi Mungu kuiweka sawa. Alifasiri kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, thumma damaat ainah, akalia hatta adhana almuadhin, mpaka muadhini akatoa adhana, ajamaliza kuifasiri. Limadha? Likhuturati hadhihi alkalima, kwa uhatari wa hili neno. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema inna Allaha la yuhibbu almufsidin, hapendi mafisadi katika ardhi yake.
Waislamu watukufu, Mwenyezi Mungu akasema katika aya nyingine, ananukulu malaika wa kipindi walimwambia Allah subhanahu wa ta'ala, mustafhimin atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa, unataka kuweka kiumbe ambacho kitaweka ufisadi katika ardhi na kitamwaga damu. Kumbe ufisadi una nafasi mbaya ndani ya jamii, sio tu jamii, hata katika sheria yake Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, dakhala alfasadu fil umma, ufisadi uliingia katika umma kupitia mambo sita. Na mtu akiwa mfisadi hakuna chochote ambacho yantafiu biha, anaweza akanufaika kupitia chochote ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikiweka katika dini yake, hata ikiwa ni Qur'ani au ni hadithi au ni alamat ambazo tadulu ala wahdaniyati rabbil izzati wal jalal. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwataka watu wawe na quwwatu nia, wawe na nia zenye misimamo, nia ngumu, nia ambazo hazitolegalega. Ikawa wameonekana watu ambao wana dhoofu nia biamali al-akhir, wana udhaifu wa nia kupitia akhira. Ukikosa, ukipata mtihani wa kuwa na nia dhaifu kwa kitendo chako cha mwisho au kitendo chako kitakupeleka akhira, basi ufahamu utakuwa mfisadi mkubwa katika ardhi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, ukiwatazama wote ambao waliotangulia kuanzia kwake Rasulullah sallallahu alayhi wasallama ambaye alitupa hii sheria kutoka kwake Rabbul Izzati wal Jalal, aliwafunza waja wake, aliwafunza wafasi wake kuwa na nia thabiti yenye msimamo ambayo haitolegalega. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatutaka na sisi tuigize hivyo, tuwe wenye misimamo thabiti, tuwe wenye nia ambazo hazikumbwi na upepo wa ulimwengu. Ikawa ni moja katika vitu ambavyo alifaulu kuviweka katika umma wake. Ikaonekana yoyote ambaye hatokuwa na nia yenye msimamo, hatokuwa na nia ambayo ina nguvu, nia ambayo inasoma kwenda akhera, kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, kujua ya kuwa kuna malipo siku ya mwisho, basi matokeo ya huyu mtu ambaye hatokuwa na hilo jambo, atafanya kila kitu ambacho kinaweza kikamtokea katika ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawezi kula mtu haramu na inafahamika ya kuwa na nia thabiti. Hawezi kupelekwa na upepo adraju riyah, na inafahamika ya kuwa na nia ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawezi kuthubutu kubadilisha andiko na ilhali ana nia ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawezi kubadili lolote katika sheria na ilhali ana nia ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawezi akadhulumu binadamu mwenzake na ilhali ana nia, anafahamu itampeleka siku ya mwisho, sayujaza bihi, atalipwa kwa hii. Waislamu hawezi hivyo. Ikaonekana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuwekee silaha, ngao itatukinga sisi tusije tukafanya maasi, sisi tusije tukamkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia quwwatu nia, nia zetu ambazo tulizijenga kupitia kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu amesema katika kitabu chake, walaula anthabbatnaka, Muhammad, nisingekupa thabati, nisingekupa hiyo nia nzito na azima kawia jiddan, kwa kweli na kuhakikishia, lakad kita tarkanu ilayhim shay'an qalila, ungeweza kumili kwao, lakini nia iliweza kukulinda biidhni, kupitia idhni yangu mimi, matakwa yangu mimi, ukaishi kama mtume na ukawa kiongozi bora. Waislamu watukufu, nia thabiti, misimamo thabiti haiwezi ikabadilika kulingana na nyakati au nafasi. Huwezi kwenda kwenye bid'a tu eti kutafuta maisha kwa sababu wewe ni mtu fulani. Hapana, sio hivyo. Nia ndiyo inakupeleka, we sio mwema. Tatizo ilianza kuwa ni misimamo yako musbakan, ilitangulia. Madama ilikuwa imelegalega, hatukukuelewa katika dini, tukashindwa kukufahamu. Matokeo upepo wote utakuja utakupeleka kwenye Shia umo, kwenye bid'a umo, kwenye Kadiria umo, kote utatupeleka Abdallah.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema azimieni, thumma tawakkalu fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Ukiazimia, ukishakuwa na nia thabiti yenye msimamo, hapo utamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi ukabadili dini kwa vitisho, huwezi ukabadili sheria kwa vitisho, huwezi ukabadili andiko kwa vitisho, huwezi ukabadili msimamo kwa vitisho, huwezi ukabadili istikama kwa pesa, huwezi ukabadili njia aliyokuja nayo Rasulullah, labda tu katika luahati mina dunia, katika mambo ya kidunia. Ulitamani ufike katika jambo, umekusanya kundi, umeliweka liwe ngao yako, ukawa umefika katika jambo. Leo tunakukosa duniani, haupo, mbinguni unatafutwa, kwenye Shia haupo, kwenye Sunna haupo, kwenye Kadiani haupo, Omani kwako, kule Kongo kwako, Tanzania kwenye Kadiria kwako. Uko wapi Abdallah? Uko wapi katika misimamo? Utakaa katika msimamo mmoja alokuja nao Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha nidaun har, na huyu ndio wito wa leo. Binadamu ana haki ya kukaa katika nafasi moja thibiti. Kun salafiyan ala aljadda, kuwa katika sunna, kuwa salafi ala aljadda, umfate Mtume, uigize, ufate kitabu, ufahamu wa masahaba uwe mbele yako, lakini usibadilishi. Leo hatujui uko wapi Abdallah. Kaa nafasi moja. Ukikosa kukaa nafasi moja, fahamu ya kuwa aswabaka ma aswaba Bani Israil, fahamu ya kuwa kimekusibu kile kilichowasibu wana wa Israil, walibadili kulingana na nyakati na nafasi. Abdallah, quwwatu nia, quwwatu nia, nia yenye msimamo, nia nzito haiwezi kukubadili. Leo utakuwa kwenye Kadiani wamegawa karatasi, wamegawa kaye. Ukisalia Ijumaa kwenye Kadiani 14, 15, wanakupa 5,000, wanakupa Shia 10,000, na kuna wengine wanakwenda kwenye semina za maulidi labda kwa dala 200, 300. Shida ni dhofu nia, ni nia tu kuwa haikuwa nzuri hapo kabla. Waislamu nia itatuhukumu. Waislamu nia ni moja katika sheria ambazo ziliwekwa, regle juridike tano ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliziweka tuwe nazo. Al-umuru bimaqasidiha, na kuhakikishieni mambo yote yatalipwa kwa nia zenu. Ukiwa mwema katika mavazi, ukiwa mwema katika kauli, ukiwa mwema katika mimbari, ukiwa mwema katika nyuso za watu, nia yako ikawa mbovu, roho yako ikawa chafu, fahamu ya kuwa bado ule ule tu. Aduuka madhmumun bikulli lisani walau anna min adaika alqamarani, adui wako Mtume alaniwe, alaniwe tu adui yako ni adui yako hata kama atapanda mimbari. Mtume adui yako alaniwe, ni adui yako hata kama atatuambia Mungu yuko, madama ni adui yako Mtume analaana tu, amewapoteza wengi adui yako. Aduuka madhmumun bikulli lisani walau anna min adaika alqamarani, adui wa Mtume amelaniwa kwa kila lugha na alaniwa kweli kweli kwa kila lugha. Ana hamu ya kuturudisha katika enzi za kale, turudi kwenye maulidi, turudi kwenye bid'a, turudi kwenye makhurafi, turudi katika ushirikina, turudi tuone musawa, tuweke usawa baina wahdatul adyani, eti wote wako sawasawa, kwa madai ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuzungumza huyu na yule, wote alitakiwa Mwenyezi Mungu awasikie wanasema la ilaha illa Allah. Laha shurutu ya nakira, kuna sharti za la ilaha illa Allah. Utamjua, utampenda, utamnyenyekea Allah, utakubali Allah. Hapo ndipo sharti zikikamilika saba, Mwenyezi Mungu akukubali ya kuwa wewe uko pamoja na Ahlus Sunna, wewe uko pamoja na Waislamu. Lakini leo nia zimekuwa mbovu, nia zimekuwa si sahihi, nia za kutafuta dunia. Inna hadhi dunya khulwatun khudra, hii dunia ni tamu kweli kweli, hii dunia ina kirangi kibichi. Hii dunia hii Mwenyezi Mungu atakuweka ndanimo, lakini atatazama, fayandhuru kaifa taamalun, fayandhuru kaifa taamalun, atatazama jinsi mtakavyofanya. Dunia iko hapa leo, dunia kwa wanadini, kwa wanadini imefunguka, tunashindana kwa sababu ya mapesa. Amenitangulia, alipita wapi? Amenishinda, amefanya nini? Hili ndo tatizo hili. Tunashindana katika majumba, tunashindana katika mapesa, tunashindana katika magari na tanafasu, Tunasahau ya kuwa Mungu atatuuliza, tunasahau ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameandika kila kitu. Umepata pesa katika haramu, umepata pesa katika maulidi, umepata pesa katika kukusanya eti umoja wa madini, umepata pesa katika kadiria na kuwapeleka watu lailan wa nahara, umepata pesa katika vitu vya kijinga kabisa. Fahamu ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakufisha muhanan dhalila, atakufisha dhalili kweli kweli, utakula halali. Ndivyo hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya katika maisha yake yote aliyoyafanya, utagundua aliweka nia imfikishe akhera. Mwenyezi Mungu, as'aluka ilman nafia, na kuomba ilmu yenye manufaa. Allah aliomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa rizqan tayyiba, pia unipe riziki nzuri. Elimu yenye manufaa itanitambulisha riziki nzuri. Amefasiri hivyo mtunzi wa kitabu Abdurrazzaq al-Badri, itanifikisha katika riziki ya halali. Kisha Mwenyezi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, wa amalan mutaqabbala, na mali ambayo itakubaliwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo alifanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ukila haramu, fahamu ya kuwa ndo lile lile tatizo, nia haikuwa sahihi. Ukifanya haramu, zina, ufahamu ya kuwa bado kuna tatizo ndani ya nafsi, ina matatizo nafsi yako. Ukifanya bida, bado tatizo lipo, ni lile lile. Ukisengenya, bado tatizo ni lile lile. Ukiwaibia watu, bado tatizo lipo. Ukitenda maovu, bado tatizo lipo. Tatizo linaanzia kwenye roho, tatizo linaanzia kwenye nafsi. Ya'lamu kha'inatal ayuni wama tukhfi sudur, anafahamu hiana ya macho na kile mnachokificha. Ibadallah, risalatu thania, risala ya pili kabisa katika mambo sita yaliyotupeleka katika ufisadi: tunyonge, tuue, tuwadhulumu, tuwaibie, tuwatapeli, tuzini. Risala ya pili ifahamike ya kuwa sarat abdanuhum muhayaatan lishahawati, miwili imekubali kutekeleza santima. Miwili, mtu ameuweka mwili wake tu kwa kunufaisha, anasahau ya kuwa kuna siku ataingia kaburini, utakuwa hauna lolote, hauna chochote. Mwili wako unaupendezesha, mwili wako unauandaa, mwili wako unauvika nguo nzuri, labda liighra, kwa kuwapumbaza banatul muslimina, mabinti wa Kiislamu. Tumeandaa vitu vingi ambavyo vinatupeleka sisi tuzalilikie shahwa zetu. Hiyo ni risala ya pili. Ukiandaa kitu chochote cha mwili wako, sawa umeshevu, sawa umeoga, sawa umevaa, sawa umetekeleza chochote, hata kama itakuwa ni kukata kucha, kata kwa sababu dini ilisema, uoge kwa sababu dini ilisema, uvae vizuri kwa sababu dini ilisema, upendeze kwa sababu dini ilisema. Usiwapendezei binadamu kwa sababu utakuwa umeingiza jambo ambalo si sahihi kabisa. Fanya kitu kwa sababu ya akhera, usifanye kitu kwa sababu ya santima zako. Abdallah, ndugu yangu, alaihim tulul amal ma qisaril ajal, watu wamejenga mikakati ya kuishi muda mrefu, na ilhali Mungu anakwenda anamchukua mmoja baada ya mwingine. Alikufa ndugu yetu juzi, akafa kabla yake mwingine tena, mmoja katika waliokuwa na nguvu kabisa. La yakhfa ala sharifi ilmikum, Juma aliondoka, ni mmoja katika ndugu zetu, ni kijana mwenzetu, alipata bastatan fil jismi, alikuwa na nguvu kweli kweli, lakini Allah aliondoka, anamwambia tayari ukurasa wako umefungwa. Na hivyo ndivyo na wachukua walimwengu. Waislamu tumepanga mikakati ya kuishi muda mrefu, na ilhali ajali Mungu ndio anajua lini itatokea. Daudi alayhi salam aliishi na wanawake katika mitume. Mwenyezi Mungu aliwapa sheria ya kumiliki wanawake wengi, alipata wanawake wengi. Mmoja akachomoza akamwona mwanamume yuko uani kwake kwa Daud, wakad kana rajulan ghayura, alikuwa na wivu mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mama akapiga kelele, nani man adkhala hadha rajula, nani aliyomuingiza huyu mtu? Wallahi latuftananna bikum alyawma bidaud, leo mtamjua Daudi ni nani. Mama akafunga mlango wake, anaingia kwake, wote wakafunga mlango. Daudi anaingia, akamkuta mwanamume, akauchukua upanga wake, anamwambia wewe nani? Anamwambia ana alladhi la astadhinu ahadan, mie ndio ule siombagi ruhusa, wala yamtaniu anil muluku, wala yamtaniu anil muluku, wafalme hawaniziwii.
Naingia nikitaka, akinituma Allah subhanahu wa ta'ala. Acheni mipango na mikakati mingi, nitafanya hivi mwaka kesho, nitafanya kile mwaka kadhaa. Zaka imekushinda kutoa, swala hujaboresha, usiku hujasali zaidi ya tarawih mwaka jana. Waislamu nini hasa mikakati? Mali rijali mali nisai mahalatun dhahaba alqada'u bihilati alaqwam. Hakuna kadari ikija mikakati inaondoka, ujanja unaondoka, vyote ulivyovipanga vyote vinaondoka. Waislamu, nani ana miaka 50 katika nyumba hii? Hatujui. Labda walkalamu lilmutakallimi walmukhatabu ala sawa, maneno yanamgusi mzungumzaji na wewe mwenye kunisikia. Sidhani kwamba miaka 50 tutakuwepo. Kila mtu atakuwa anaulizwa alichokitafuta na akakiacha. Tutaacha vingi tu, tutaacha majumba, tutaacha mali tofauti, na vyote hivi watarisi watoto wetu, ndugu zetu, wake zetu, na sisi mahesabu tutafanyiwa. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un fastaghfirullaha innahu kana lil awabina ghafura. Na kusifu Allah na kutukuza, wewe ni mmoja, huna mshirika. Muhammad mtoto wa Abdullah ni mja wako pia mjumbe wako. Amani na salama zimiminikie Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu Waislamu, risalatu rabia, ujumbe wa nne ni kuwa atharu ridha almakhluqina ala ridha illah. Yoyote ataonesha ya kuwa yoyote ambaye atatanguliza ridha za viumbe kuliko ridha ya Allah subhanahu wa ta'ala, afahamu ya kuwa ataingia katika ufisadi, atanyonga, ataua, labda kwa kumridhisha kiongozi wake, atateta labda kwa kumridhisha kiongozi wake, atasema uongo, labda bosi wake asimfurushi kazi. Anaweza akafanya madhambi ili kwa kumridhisha mwingine. Wangapi wamekuwa wakomisioneri wa wanawake kuwapelekea wabosi wao? Wangapi wamekuwa wakomisioneri wa mambo ya hovyo kabisa kwa sababu ya wabosi wao? Yote haya taathiru ni kuathirika na kuzidisha na kutanguliza ridha za walimwengu kuliko ridha za Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala turidhie kwa kile ambacho tunakitanguliza katika mema. Ibadallah, risalatul khamisa, ujumbe wa tano katika mambo sita ambayo yalimuingiza binadamu kufanya maovu, kuwa mfisadi katika ardhi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ittabau shahawatihim wa nabadhu sunnata Rasulillah sallallahu alayhi wasallama, walifata santima zao, ukabila ulitanda, uzinifu ulisikika, ushirikina nao ukakita kwao, mambo ya hovyo yakazagaa, wakashindwa kujielewa kuwa wao ni Waislamu, wakawa wametanguliza hayo. Matokeo wakatupa sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walikaa makundi kwa sababu ya ukabila, walikaa makundi kwa sababu wanaofikiana katika maasi. Hili kundi ni la utetezi kadhaa, hili kundi ni la utetezi kadhaa, hili kundi ni la wazinifu tu, hili kundi ni la washirikina tu, hili kundi ni la wakomisioner tu, hili kundi ni la watu ambao wanajua kutapeli watu, hili kundi ni la watu hatuna mitaji, tunatafuta riziki kupitia njia za wengine, hili kundi. Yote haya walifata shahwa zao, walifata santima zao, wakatupa sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dau nasa yarzuqullaha ba'dhum ba'dha, Mtume amesema waacheni watu Mwenyezi Mungu awaruzuku wao kwa wao. Unakaa eti una biashara, huna hiyo biashara, na unawasimulia watu mimi nina biashara iko katika store fulani. Umekuwa fisadi wewe.
Umemuua mtu hana hatia, eti bosi kanituma. Walastu biqatili rajulan yusalli ala sultani akhir min quraishi lahu sultanuhu wa alayya ithmi maadha Allahu min jahlin wa taishi. Mtu analazimishwa muue mwingine, labda tu sababu bosi wake amemwambia. Huyu ni Marwan ibn al-Hakamu, alimtuma Muislam, nende ukamuua Zubairu ibn al-Awwam. Akamwambia sintoua kweli, siwezi nikaua kwa sababu ya cheo chako, kwa sababu ni wewe, siwezi nikafanya hivyo, siwezi nikafanya hivyo. Najikinga kwa Allah kwa ujinga kama huyu, mimi ni uwe wewe inuke, alafu sikia kiyama tushirikiane katika mahesabu, siwezi nikafanya hivyo. Itabau shahawatihim, walifata santima duatu din, duata dini, wale wenye kulingania dini. Imefikia wakati litauda almiyahu ila majaria, rejesheni mambo katika nafasi yake. Mbona mmeshindwa kuelewa nini tatizo? Mtu amekupelekeni kwenye majanga, mtu amewaingiza kwenye matatizo, mtu amefanya kam wa kam mengi tu aliyofanya, alikwenda nafasi mbovu, alifanya maovu mengi, bado anakuleteni, anakuelimisheni. Mimi niko pamoja na nyinyi, nitakuongozeni na kupelekeni kwenye haki. Jana alikuwa kwenye bidaa, jana alikuwa kwenye maulidi, juzi alikuwa kwenye kadiria, mkatoka kilio kingi tu. Alitupeleka kwenye kadiria, walipiga dufu tukacheza, aliwapeleka mlikiri wajahadu anfusahum wasaiqanatha anfusuhum dhulman wa ulua, walikiri kweli kweli, wakakubali alitupeleka katika maovu. Juzi alikuwa kwenye maulidi akasherekea. Sintazami yoyote kaina mankana, wa mwanzo na wa mwisho, yoyote atadiriki maulidi ni kosa. Kaina mankana, yoyote atadiriki maulidi, hata kama atakuwa na cheo cha kupita kiasi, ni madhambi. Yoyote atadiriki maulidi, hata kama atakuwa ni bora, ni madhambi amefanya. Waislamu, inauma, inauma. Aina duatu dini, watu wa dini mnapelekwa kama utadhani hamkusoma dini. Aina antum, mko wapi leo? Mbona mlikuwa mnasema zamani amezingishiwa? Mbona mlikuwa mnazungumza zamani si yeye, lakini mbona alidiriki kule, lakini mbona alifanya, lakini mbona alikuchezesheni dufu na maulidi? Mlifanya, mlijua, mlitambua. Inni unadi wariyahu wasibatun wal ardu jamrun wadiyaru diramu ya alfa milyunin ala min samiin hal min mujibin ayuha alaqwamu. Na kuna dieni basi, kumbukeni, imefikia wakati mrudi katika sunna, rudisheni mambo nafasi yake. Tunakwenda pabaya, tunarudisha mambo pabaya. Hata kama aliyozungumza haumtaki, lakini kumbuka siku itakuja, yauma tajidu nafsun yauma, hiyo siku hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataweka kila nafsi ipate kile ilichokiandaa, kile ilichokifanya, itakutana nacho hapo. Kisha kuna nafsi zitatamani zisingekutana na mambo kama hayo. Mwenyezi Mungu katika aya nyingine akasema, wanadau almawazina alqist liyaumi alqiyama, tutaweka mizani ya uhakika siku ya mwisho. Ibadallah, akhiran wa akhira, la mwisho kabisa katika risalatul yawm, ifahamike ya kwamba nyie kama nyie mtahukumiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtahukumiwa naye Rabbul Izzati wal Jalal. Ukishajua ya kuwa la budda min mulaqati, utakutana naye Allah Subhanahu wa Ta'ala, jiandae. Wahasibu anfusakum qabla an tuhasabu. 18 kitabu la Itisam, kunapatikana risalatu sita, meseji sita ambazo zinakulenga wewe Muislamu uliokula halali, ulioua, ulioteta, uliokula, zinakulenga wewe Muislamu uliofanya maasi mengi, uliomkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, zinakulenga. Rudi katika nafasi. Mfisadi sio muuaji tu. Mfisadi inawezekana kuwa alifanya haramu, alizini, alisengenya, aliiba, aliwatapeli watu, alifanya mengi katika sio mridhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, naye anaingia katika hizi sita turasail, risala sita. Hayamfudhu ghubara dhulli ankum, jitahidini muondoe vumbi ya udhalili, ya unyonge, vumbi ya uasi katika viwiliwili vyenu, na mrejeshe haki nafasi yake. Thumma alamu ibadallah أنكم في يوم الجمعة سيد الأيام، فصلوا fihi وسلموا على سيد الأنام ذي الوجه الأنور والجبين الأزهر الشافع المشفع في عرصات يوم المحشر. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وذي النورين عثمان وأبي الحسنين علي وستة المبشرين سعيد وسعد وابن عوف وطلحة وأمير فهر والزبير الممدح. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم ولي أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا، وأصلح اللهم فساد قلوبنا، واشف بقدرتك أمراضنا، وارحم برحمتك أمواتنا، وارحمنا اللهم إذا صرنا إلى ما صاروا إليه، وارحمنا اللهم إذا صرنا إلى ما صاروا إليه، اللهم إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. آمين آمين آمين.